Ya Jeniffer Itumbi Wambua aliyekuwa naibu mkurugenzi katika tume ya ardhi nchini imepatikana. Maiti ya Jeniffer aliyekuwa amepotea siku ya Ijumaa ilitambuliwa na familia katika chumba cha maiti cha City hapa Nairobi. Maiti yake ilipatikana katika eneo la Ngong huko kaunti ya Kajiado.
Kwa familia na wale waliomjua Jeniffer Wambua, kuutambua mwili wake hii leo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City huenda kukafunga kurasa za maswali kuhusu alikokuwa tangu kupotea kwake siku ya Ijumaa, ila kifo chake kinawatatiza nyoyo.
Clearly from the appearance of her body, she was tortured and she died a very cruel death.
Jeniffer anasemekana kupotea siku ya Ijumaa mwendo wa saa 4 asubuhi alipoonekana akitoka ofisini kwake ambapo alikuwa akihudumu kama naibu mkurugenzi wa mawasiliano wa tume ya ardhi nchini. Mwili wake ukipatikana katika eneo la Vet huko Ngong na jamaa aliyekuwa akilisha ng'ombe wake Jumamosi mchana.
At the site, at the scene where she was found, the injuries were inflicted elsewhere. Yes, because that particular scene is different.
Inakisiwa kuwa huenda mauaji yake yalitokana na kesi ya ardhi mahakamani ambapo alikuwa ni shahidi wa serikali akitarajiwa kufika kizimbani kutoa ushahidi siku ya Jumatano, kesi ambayo inahusu kupotea kwa mamilioni ya fedha za umma.
Of course, as chair, I do not interact that closely with the directors or deputy directors on a routine basis, but in this one week, we interacted quite well that week. I did not see anything amiss, nor did she share any concerns about her life. And indeed, I had no idea at all that she was a witness in a case.
And I think this her death is an awakening call to witness protection in this country. That one of the challenges witness protection has been undergoing is of funding. Really calling upon Parliament this time to fund witness protection properly, because without witness protection, then you will never prosecute any serious corruption case in this country sufficiently. And most cases will end up in acquittals for lack of evidence.
Uchunguzi bado unaendelea kuhusu kilichosababisha kifo chake. Mwili wake marehemu ukiwa sasa umesafirishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha Montezuma ambapo upasuaji wa maiti kutathmini kilichomuua utafanyika. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.